Mtazamaji, tuko kwenye sehemu yetu ya Mwenge wa Kaunti hii leo. Mwenge wetu unaangaza kaunti ya Homa Bay ambapo bila shaka kumekuwa na mengi ambayo yameendelea tangu kuapishwa kwa Gavana Gladys Wanga. Na nataka tu tuelekee huko kwa kiduchu tu tuweze kuwasikiza wananchi pamoja na gavana kuhusiana na masuala ya afya. Naam, hebu tupate mahojiano ya gavana ambayo tulianza nayo kuhusiana na masuala ya afya.
Number one, we are really appreciating the current government because at least they've done something when it comes to issues of infrastructure and also provision of healthcare. But we still need to do more. We still need to address several issues. As much as we are talking about healthcare in terms of curative, but also we've seen some significant steps on issues to do with preventive part of it. Because number one, here we are talking about capacity building of the communities, especially when it comes to issues of pollution, which is very, very key. We've seen the monthly cleanup exercise that definitely at the end of the day, they should be addressing issues to do with healthcare.
To sit down with all partners in Homa Bay County, because partners do a lot, then they are not recognized. It's unfortunate that this is the only county that do not recognize partners, yet they're doing quite a number of things or interventions. When it comes to health and waste management, there's a derailment in terms of how collection is done, management, and even recycling bit. Yet it affects the communities. We are kindly requesting the department to work with the NEMA department as well as Homawasco so that we see that both solid and liquid waste management are managed at a level that cannot harm the health of Homa Bay residents.
Kwanza kabisa, huduma ya afya katika jimbo la Homa Bay sio nzuri sana, na ukiangalia hizo hospitali zetu hapa, kwa kusema tu kweli, hakuna kitu ambacho kinaendelea hapo. Wale patients ama magonjwa wenye wameenda kutafuta huduma hawapewi matibabu mazuri, hali ambayo inawafanya wananchi katika eneo hili wanazidi kuumia sana. Tena kwa kusema tu kweli, hakuna huduma nzuri, huduma sio bora.
Bilioni 2 na juu yake, na hiyo pesa inatakana iwekwe kikamilifu katika mambo yote ya kuleta madawa, kuangalia mambo ya kupei nini wafanyikazi hapo. Na saa zingine unasikia kama wanataka kugoma, kama watu ambaye wanatibu watu wanaenda kwa magomo, si hali unajua tu inasorota kabisa. Kwa hivyo tunataka serikali hii angalie hii mambo ya health, kwa maana ndio wanapatiwa Lion Giant inapatiwa. Waangalie vizuri mambo ya hawa watu vizuri. Ukienda kwa hospitali sahii unapata hospitali wamejaribu kidogo, unaona usafi inatengenezwa hapo kidogo, sio kama ya zamani. Kwa hivyo tunaambia serikali hii, nasikia watu wanasema serikali ya Wanga. Serikali sio ya Wanga, ama serikali sio ya mtu mwingine. Anasema serikali ni yetu, ambaye inasemwa kwa lugha ya Kimambo ati the government of the people with the people of the people. Kwa
Sasa tumekuwa na nets zingine zina hang pale juu, zinafungwa, lakini sasa hii naona the net unaweza toa, lakini pia kuna ile privacy, kuna ile curtain yenye itafanya privacy.
Yes, you can see them all. Privacy, when you want to do a procedure, you'll be able to just leave the curtain on and then you proceed with the procedure.
Yeah. Na una proceed na procedure.
Yes.
So every mother anaweza pata privacy yake. Lakini pale mwanzo kila mama tu watu wanajiona, kila mtu anaona mwenzake.
Naona kweli umeiandaa inakaa kama hoteli.
Sasa ni Madaktari walete vitanda because pia we want to change the beds. Tunataka vitanda viwe zile zinaweza inuka, double crank zikuje juu. So I think in the next 2 weeks, 2 to 3 weeks watakuwa wameleta vitanda, wamefanya everything, ikakuwa a neat place for our mothers. Ni priority kubwa sana kwa sababu Mashirima, ile kufa kwa kina mama, maternal mortality, ni shida sana hapa Homa Bay. Pia kufa kwa watoto, we are beyond the national average. So tukitengeneza facilities zetu zikuwe mahali ambapo watu wanaona wanaweza kuja, wanaweza jifungulia, wanaweza jipangia, basi you see kwamba wakina mama wengi watakuwa wanaweza kuja kujifungua hospitalini. Wakati wamama wanakuja kujifungua hospitalini, you reduce maternal mortality. Pia huku tumetengeneza huku kote so that it's neat and nice, even a nice garden wanaweza kaa wakutulia wakafurahia.
Wakatulia tu.
Tuna improve mpaka theater zile zetu kila mahali we just want dignity. Hizi ni zile ambazo tunazifanyia kwa sahihi, lakini Mashirima, ile aim ambayo tuko nayo ni kujenga Mother and Child Hospital. So tuko na vitu mbili katika hiyo hospitali. Ya kwanza ni kujenga ile accident and emergency. Huu mwaka, mwezi ujao March, tutaanza ujenzi wa accident and emergency center hapa kwa hiyo hospitali, ghorofa tano labda sita, ikuwe a good place for our people to come. Halafu tuko na project ya pili. Hiyo project ya pili ni kujenga Mother and Child Hospital. Sasa hiyo Mother and Child Hospital ni muhimu sana kwetu kwa sababu ya yale mambo ambayo nimekuambia hapo mwanzoni, mambo ya maternal mortality, child mortality, infant mortality, HIV and AIDS, mahali tu wamama wetu na watoto specifically watakuja kuwa managed.
Na kwa sababu tunazungumzia suala la afya, pending bills katika hii kaunti haswa sekta ya afya zilikuwa juu mno. Umeweza kulipa kiasi gani?
Sasa pending bills ambazo tulikuwa nazo zaidi ilikuwa ya madawa. Pale katika KEMSA tulikuwa na deni ya madawa milioni 112. Kufikia sasa tumelipa milioni 50. Sasa bado tumebakisha zile zingine tukiendelea kulipa polepole pole, na bado tukihakikisha ya kwamba bado tuko na madawa ya kutumia kwa our patients for now. Sasa ile jambo ambayo inasikitisha patient zaidi, mgonjwa, ni kwamba aje apate hakuna dawa. Hiyo inasikitisha. So kwa sasa tumeendelea na mambo ya kuangazia ya kwamba madawa yako. Hii hospitali kwa mfano, tukija hapa ilikuwa na patients kidogo na pesa pia walikuwa wanatengeneza kidogo. Tukija walisema wanatengeneza milioni 4 kwa mwezi.
Milioni 4 kwa mwezi.
Kwa mwezi sana.
Hiyo si ni kidogo?
Sasa hii wamefikisha milioni 20 kwa mwezi kwa sababu ya ile tu service.
Ala.
Hii ni service sector. Ukipea watu service wanakuja. Pia tumeleta CT scan. Tulikuwa na MRI lakini hatukuwa na CT scan. Watu wetu kila siku tulikuwa tunaweka almost watu 8 kwa ambulance kuwapeleka CT scan, labda Kisumu, labda Kisii. Lakini kwa sasa tulijikakamua sisi kama kaunti tukajinunulia. Si ile ya program ya leasing, hapana. Tukajinunulia CT scan yetu sisi wenyewe na sasa tuko na CT scan hapa. Imebadilisha sana mambo ya diagnosis ya watu wetu wagonjwa.
Tuendelee kutembea, nadhani kuna sehemu zingine ambazo ulikuwa unataka kuangalia, lakini kwa sababu naona wahudumu wa afya wanakuzingira na wanaonekana wanacheka na kutabasamu kila dakika, ni kwamba umefanya kitu gani ili kuhakikisha vile visa vya wahudumu wa afya kwenda mgomo kwa sababu wamekosa mshahara, unafanya nini kuhakikisha hilo halitokei? Gavana, hebu tuambie, manake kama nilivyosema awali, hii inaonekana kama hoteli sasa.
Yeah.
Imekugharimu shilingi ngapi?
Sasa hii renovation ambayo inafanywa imegharimu tu milioni 8 kufanya ile renovation ya hapa. Vile tumesema tuko na mpango ya kujenga mother and child, lakini kwa sasa tulikuwa tunasema na hizi pesa kidogo tuko nazo tufanye Dignity. We give dignity to our mothers. Na hiyo ndio tunafanya hapa. Wako na place to wash, place to look at themselves, place to comfortable place ya kuzalia.
Mahali tu pa kutulia.
Lakini tunaona itatuongezea wamama ambao wanazaa katika hospitali. Na hiyo ndio tuko nayo na makini sana, kwa sababu hatutaki kina mama wazae nyumbani. The risk is too high. Yeah.
Na idadi ya wanawake ambao wamekuwa wakija hospitalini tangu uingie, tangu uapishwe mnamo Agosti, imeongezeka kwa kiasi cha haja.
Yeah. Imeongezeka sana kwa sababu watu wakigundua kwamba kuna services wanakuja. So sahii tumedouble wale wamama ambao tulikuwa nao hapo mwanzoni. Sahii kwa mwezi tunaweza zalisha wamama mpaka 300. Tukija ilikuwa 100, 120. Sahii tunaweza enda mpaka 300. Sasa tuko na shida, lakini ni shida mzuri. Ni ile shida ya overpopulation. Hata katika ward zile zingine watu sahii karibu wana share vitanda. Siku ile nilikuja katika hospitali, kulikuwa wafanyikazi walikuwa wameenda mgomo.
Mgomo.
Sasa kulikuwa na mtoto mmoja tu katika hospitali nzima na mama mmoja, kwa sababu wafanyikazi walikuwa tayari wameenda mgomo kwa wiki. Kwa sasa tunaangazia mambo ya wafanyikazi zaidi. Tumesema ya kwamba tunataka kila mwezi wapate mishahara kwa muda mzuri.
Na ulikuwa umepata, kulikuwa na deni ya mishahara yao ya miezi mingapi?
Hatukuwa na deni, saa hiyo tulikuwa tuna deni ya huo mwezi mmoja, hawakuwa wamelipwa. Lakini sasa, na ilikuwa tayari 26th, unaona, tulikuja hapa tarehe 26 August na hawakuwa wamelipwa mshahara wa huo mwezi kwa sababu walikuwa nje. Sasa tunahakikisha kati ya tarehe 2 na tarehe 5 mishahara itakuwa imelipwa.
Na wao wenyewe wanahisi vipi kuhusiana na haya mambo yote ambayo unafanya? Hizi harakati zako katika sekta ya afya, je, zinawapa morali?
Kujua ya kwamba inawapa morali ni kuona ile idadi ambayo wanakuja katika hospitali. Mnajua siwezi jipigia debe niseme mambo yangu ni mzuri yote, lakini wakiona ile effort ambayo tumeweka, unaona wana respond vizuri kwa kukuja. Nini?
Namaanisha wafanyikazi, wahudumu wa afya, nurses, madaktari, clinical officers.
Oh, yeah.
Je, mtazamo wao katika kutoa huduma umebadilika?
Umebadilika sana. Nimeona wanahudumia wagonjwa vizuri. Ukipata feedback kutoka kwa wagonjwa wanakuambia tunaulizwa vizuri, tuongeleshwa vizuri. Na kwa sasa wanasema katika hospitali hii hata wanapewa matunda na chakula. So the patients are happy, which means the doctors and the workers pia wamefurahia. Ukiona ile effort ambayo wanaweka katika kazi, matrons, nurses, nimeona wamefurahia sana. Nimeona wamefurahia sana. Si ati tumefika mwisho, hapana, kwa sababu kuna yale mambo ya promotions, yale mambo ambayo yamekaa kama promotions zao, kama namba, idadi zao, idadi iko chini. So ukiona namba zinaongezeka juu ya patients, inamaanisha the doctors are putting more effort. The nurses are putting more effort, the clinical officers. So labda wako na ile shida ya numbers. So ile shida ya numbers, ile shida ya promotions, ile shida hizo bado ziko, lakini mimi vile nawaelezea kila wakati, ndio mwanzo, ndio mwanzo.
Ndio mkopo, wanasema je, maua ndio yanaalika mkoko ama ni mkoko unaalika maua?
Fika maua, hata sio Kiswahili itakuwa ngumu zaidi, lakini vile najua ndio tunaanza na tutaipanga, na tukiingia ile mwaka ingine, the new budget year, tutakuwa better.
Naam.
Ndio.
Na mipango yako mingine kwa magonjwa kama vile HIV na TB katika kaunti hii, maanake ni masuala ambayo yanaibuka kaunti ya Homa Bay ikifika katika maambukizi ya HIV iko juu.
Tuko juu, yeah.
Una mipango gani kuhakikisha kwamba hiyo idadi ya maambukizi inapungua?
Sasa kwa mambo ya HIV tunahakikisha ya kwamba ile awareness tunaendelea nayo.
Mambo ya wale ambao wameambukizwa kupata dawa, hapa tuko na comprehensive care clinic ambayo iko na kazi ya kila saa. Ile mambo ya testing ya HIV tunaendelea nayo katika zile outreaches. Sasa tumeinormalize, tunasema tunaiongelea vile hapo mwanzoni ilikuwa jambo la tabu, sasa tumeinormalize na tunaiongelea, na unapata watu ambao wako na ugonjwa wanaendelea kumeza dawa na wanaendelea nayo.
Na je, katika visiwa, maana naarifiwa kwamba kuna baadhi ya visiwa ambapo ni kama ashakumsima tusi kila mmoja ameambukizwa, ama idadi iko juu sana hadi wale ambao hawajaambukizwa ni kidogo.
Sasa Ile namba zetu ziko juu kwa sababu ya mambo ya visiwa, kwa sababu katika visiwa watu ni kama nomadic. Ukilala hapa leo hautalala hapa kesho, utalala kwingine, utalala kwingine. Lakini tuko na uhusiano mzuri sana na wale beach management units, na baadhi ya programs ambao tunafanya nao na tunataka tufanye nao zaidi ni mambo ya kuelezea mambo ya HIV and other things. Alafu vile nimeona kumekuwa na a lot of partners wanashughulikia mambo ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya sex for fish tumeipunguza. Wamama wakuwe na fish cages, wakuwe wanaweza kwenda ku harvest fish, wakuwe wanaweza enda kuchukua samaki yao, si kwenda kungoja pale na kuambiwa huwezi pata samaki, fanya hivi ama vile. Na pia beach management units tunaongea na hao kila wakati kwa hii maneno.
Naam, unaendelea kutazama Mwenge wa Kaunti. Ni gavana wa Homa Bay hapo Bi Gladys Wanga akiwa anatueleza jinsi hali ilivyo katika sekta ya afya kwenye kaunti hiyo ya Homa Bay, na kama nilivyokuarifu tuko nao hapa studioni wawakilishi wadi kutoka kaunti hiyo ya Homa Bay, na wote wanaendeleza kwamba pia wao ni wageni kwenye serikali kama gavana Gladys Wanga. Lakini nikianza na wewe Paul ambaye ni mwakilishi wa East Gem, tueleze kidogo kuhusiana na ile supplementary budget ambayo mliweza kuiandaa, kwa sababu bado hamjapata ile bajeti ambayo gavana ametengeneza, amepata ile ambayo ilikuwa ya awali. Mlifanya nini kuhakikisha kwamba miradi kama ule wa kurekebisha ile wadi ya kina mama kujifungulia, kwamba pesa zinaongezwa? Mlipunguza nini wapi ili katika sekta ya afya mambo yaweze kuimarishwa?
Asante sana. Kwanza naweza sema maneno ya afya inakuwa ya maana sana kwa kazi wa Homa Bay. So wakati tulikaa chini kama assembly na tukakaa sana sana kamati ya bajeti, tuliona gavana wetu alikuwa na interest sana kwa maneno ya afya. So tukasema lazima tufanye kitu inaitwa prioritization, tuweke pesa mingi kwa afya. Tuliamua tutachagua hospitali yetu kuu ya county ya referral ili tuweke pesa. Hapo zamani tulikuwa na hospitali but tulikuwa tunapata services mzuri mzuri kwa wananchi. So gavana alisema ili turekebishe, na ni ukweli maisha ya watu wa Homa Bay yote haiwezi kuwa sawa kama tuna huduma safi za afya. So akatuhimiza tuweke pesa mingi. So tulijinyima kwa pande zingine kama tuseme pande ya barabara, pande ya kilimo, ili tuanze na hiyo hospitali yetu. Na najua tu sio hospitali kuu tumewekea pesa juu ukiangalia kuna vitu mingi gavana amefanya. Tumebadilisha sura ya hospitali yetu, tumetengeneza hiyo maternity wing ya hospitali, na bado tunazidi kufanya kuleta vifaa zile zinaweza tusaidia na kusaidia madaktari. But katika wodi pia tumeenda hiyo barabara ya kutengeneza mambo ya afya kwa kila wodi. Nadhani waheshimiwa walipatiwa milioni 3.5 kurekebisha zile zinaitwa local dispensaries, zile zikuwe zinafanya kazi vizuri. Sasa nadhani tunaendelea vizuri, na kitu nasema na naambianga watu kila siku, maendeleo haikujangi na siku moja. Yeah, it's a process. Sasa lazima tupeane muda, but kitu najua Si wote tumejitokeza ati afya lazima ikuwe namba moja katika kila kitu tunataka kufanyia wakazi wa Homa Bay.
Na bila shaka, na hapo ukitaja masuala ya yale mambo ambayo yamefanyika katika miaka iliyopita, nadhani mwelekezi wangu atahakikisha kwamba hayo maandishi kuhusiana na miaka 10 ya ugatuzi katika sekta ya afya tunaweza kuona yale mambo ambayo yameweza kufanyika na yale ambayo bado ni changamoto. Lakini kwako wewe Becky, wakati ambapo gavana anazungumzia kwamba ameweza kuimarisha sekta ya afya na pia kuna baadhi ya vituo vya afya ambavyo vimejengwa katika maeneo mbalimbali katika miaka iliyopita. Kuna suala la ukosefu ama uhaba wa wataalam wa afya kama vile radiologists katika kaunti hiyo ya Homa Bay. Je, nyinyi kama wawakilishi wadi mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba haya ni mambo ambayo mnaweza kushauri serikali ya kaunti iweze kutekeleza?
Asante Kapombe kwa kunipea wakati ili niweze kuzungumzia hayo maneno ambayo umeuliza. Kile ambacho tunafanya kama the government ya Homa Bay kuhusu mambo ya afya, tuliona ya kwamba wakati tulianza devolution Homa Bay County, kwa miaka 10 ni kama hakuna kitu ilifanyika. Hatukukuwa na hizo mashine ambazo za technology zenye governor sahi ameleta. Sasa
Lakini kulikuwa na ule mpango ambao ulikuwa unasimamiwa na serikali kuu ambapo vifaa vinaletwa katika kaunti.
ilikuwa imewekwa lakini haikuwa inafika. Ndio kwa maana unapata ya kwamba kwa saa hii ndio CT scan imekuja. Kwa miaka 10 hakukuwa na CT scan. Watu wetu walikuwa wanaweza referiwa, they are being referred kwenda hata Kisumu ama Kisii. Lakini kwa kitu ya kwanza ambayo governor alifanya wakati hii serikali iliingia, alipea kipaumbele ya kwamba afya iweze kuwa na mambo tofauti, akaleta the scan. Kwa saa hii watu sasa wanatoka mahali zingine wakikuja Homa Bay kwa sababu ya scan. Scan tulikuwa tunakujia mpaka hapa Kenyatta Hospital, lakini saa hii watu wetu wanakuja huko. Ndio kwa maana unaona kuna maongezeko hata pia ya wagonjwa ambao wanakuja na tena pesa inaongezeka katika county. Tukirudi pale kwa wards, ambao mwenzangu alikuwa anasema wameleta dispensaries pia kwa upgrade. Pesa pia ilikuwa inatolewa kwa miaka 10 kwa hizo dispensaries. Na unapata ya kwamba tuliingia sisi watu wapya, tulikuja tukaingia tukapata ya kwamba hata zile zilikuwa zimeshajengwa ilikuwa imebaki hapo na ni mpya, lakini hakuna wataalamu ndani, hakuna watu wa kutibu watu ndani, lakini building iko pale, lakini mtu wa kufanya kazi hayupo. Kwa hivyo wakati governor aliingia ilikuwa ni ngumu wakati tulikuwa tunaanza hii maneno, kwa sababu ni kama unaanza kutoka mahali hakuna. Sasa ilikuwa inabidi hii jengo liko, hakuna madawa ndani, hakuna chochote, lakini imeandikwa ni dispensary. Akahakikisha ya kwamba pesa iingie tena kwa wadi ili renovation tena ifanywe, kwa sababu kama chumba ilijengwa kama miaka 10 imepita na pale unaingia na unapata hata mimea zimejaa tena pale, imemea mpaka kwa jengo. Sasa ilikuwa inabidi tunaanza tena renovation mpya. Ndio maana unapata Homa Bay ilikuwa imeenda sana na ugonjwa na hakuna mahali watu wanaweza enda kwa wasaidike. So ilikuwa ni kipaumbele sana kwa government ambayo iliingia saa hii. Na sisi kama wale ambao tuliingia na governor tuliamua ya kwamba kwa sababu health is an important thing, tuanzie hapo na tuiwekee pesa mingi venye mwakilishi mwenzangu amesema, ili face ya Homa Bay kulingana na health, kwa sababu watu wengi wako na ugonjwa, wamama kuzaa, vitu kama hizo ambazo umeona gavana anatuonyesha pale, na ni ukweli hizo ndio vitu ziko zinaendelea pale.
Naam. Aha, bila shaka Eric, kuna hili suala la maambukizi ya HIV na magonjwa yanayoandamana na HIV kama TB ambayo idadi yake iko, viwango vyake viko juu katika kaunti ya Homa Bay. Je, ni mambo gani ambayo ama sera zipi kama wawakilishi wadi mnaangalia ama kupitisha na kutoa mapendekezo ili kuleta chini hivyo viwango vya maambukizi haswa katika maeneo ya visiwa?
Asante sana. Kwanza wacha niwape shukran kwa kutualika hapa ili tuweze kujadiliana kuhusu mambo ya kaunti ambayo tunawakilisha. Kwanza HIV kwa ukweli Homa Bay County ni kama inaongoza Kenya mzima. Na yale mambo ambayo yanafanya HIV inakuwa juu ni vile watu wetu wanaogopa kwanza kuenda kupima ndio wajue hali yao. Hii kwanza mtu pengine hana, lakini Anakuwa na vitendo ambavyo vinafanya anajiambukiza na hiyo ugonjwa. Kwa mfano, jambo ambalo linafaa kufanywa na inafaa kutiwa maanani ni kuhakikisha ya kwamba wameelimishwa vizuri kuhusu huu ugonjwa wa HIV. Mara mingi Homa Bay kulikuwa na hii utamaduni ya culture. Unapata ile imefanya county ikakuwa na maambukizi ya HIV ni utamaduni zile za kitambo, ya kwamba mtu akifa lazima upate yule anarithi huyo mke. Na katika hiyo hali unapata wanafanya tu wanaurithi, wanafanya kuarithi, lakini hakuna kupima ili ujue yule ambaye unaenda kujiingiza na haya mambo ya hujajua hali yake, na hiyo inafanya hiyo HIV inakuwa juu sana. Tena jambo lingine ambayo inafanya HIV inakuwa juu ni umaskini. Kwa mfano, unapata katika ziwa la Victoria, wengi wa wale ambao wanafanya fishing kwa ziwa, unapata wengi ni maskini. Na saa zingine unapata wamama wanaomba watoto wapewe samaki na wanajihusisha katika hiyo tabia ambayo inawafanya baadaye wanaambukizwa na huo ugonjwa wa ukimwi.
Naam, lakini nadhani Becky, labda unaweza kutueleza je, kuna juhudi za kuwaimarisha kina mama kiuchumi ili wasijipate katika hiyo hali ambapo ni lazima ulale na mtu ili upate samaki wa biashara?
Mwashirima, kama saa hizi tumekuwa na CBOs, hizi ni vikundi ambazo zimewekwa ili watu wajihamasishe. Kwa mambo ya wanawake, kama mimi ambaye ninawakilisha wanawake katika bunge, tuliweka CBOs hizo makundi ili nambari ya kwanza tujielimishane ya kwamba watu wakuje kujua hali yao iko vipi, kwa sababu huwezi jisaidia ukiwa haujui hali yako iko vipi. Katika hizi CBOs tumewaweka wajihamasishe na mabiashara. Pesa hata gavana ameweka kwa hiyo kikundi, ndio wanawake they be self employed, ya kwamba mtu akiwa na pesa yake hauwezi kuwa na haja ya kwenda kulala na mtu ndio upate biashara ama upate pesa ama upate chakula. Vile ambavyo mwenzangu amesema ya kwamba ile poverty level yenye iko pale ndani za visiwa pia, kwa sababu tuko na visiwa pale ndani ndani, kuna wale ambao hata hawezi afford chakula ya siku mbili, wanakula mara moja na labda ni jioni, wakiamka asubuhi hakuna chakula hadi jioni. Sasa wanaona ya kwamba ili hizi vitu waendelee na maisha mzuri lazima waingie katika usherati, kwa sababu hiyo ndio kitu sasa iko. Sasa kwa hii serikali yetu tulikuja tukaingia na mambo na CBOs ili tukuwe na vikundi. Kwa hivi vikundi tunajielimisha ya kwamba ugonjwa upo, tutajuaje kuna ugonjwa? Tunaenda kujipima. Ya pili, kwa CBOs tumewaweka ili wapate pesa zao za kufanya kwa chama zao, za kufanya biashara zao, ili wakuwe engaged, wakuwe busy na kazi zao zile wale wanafanya. Hizi zikiingia na uko na pesa mfukoni na unatoka asubuhi kwenda kutafuta pesa na unarudi, kwa sababu kwa huo uvuvi ndio pesa iko sana, kwa sababu hiyo ndio percentage kubwa ya rasilimali ya Homa Bay. Hapo ndio pesa mingi iko. Sasa tuliona ya kwamba kwa sababu wanawake wengi ambao ni wagonjwa wanatoka pale kwa visiwa, tuwawekee pesa na CBOs pale zenye mahali wako, ili waendelee kufanya biashara zenye itawafanya wapeleke watoto shule, itawafanya pia waendelee kimaisha kivyao.
Naam, asante sana kwa hilo na tutazidi tu kuzungumzia masuala ya afya, lakini kwa sasa nataka tupumzike kidogo ili tutakaporejea tuweze kusikia zaidi kuhusiana na mikakati kama ile ya wahudumu wa kujitolea CHWs. Kumekuwa na zile pendekezo za kuhakikisha kwamba hawa CHWs wanalipwa ama wanapewa kitu kidogo katika kuendeleza elimu kuhusiana na afya. Usiondoke hapo ulipo.